Dhima ya mpango wa pili wa miaka 5 ambao tunamalizia ni kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Ni vitu viwili, kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu, lakini kujenga uchumi wa viwanda ni zaidi ya kujenga viwanda. Na dada yangu alikuwa anashangaa mhamasishaji mhubiri wa zamani aliyekuwa anahimiza watu kutumia cherehani, kumbe ni kujenga uchumi wa viwanda, sio kujenga kiwanda, ni kujenga utamaduni, the culture. Rafiki yangu marehemu Shah wa A to Z alianza na cherehani kimoja, wakati anakufa alikuwa na kiwanda cha A to Z, alikuwa mlipaji mkubwa wa kodi kwa serikali. Kwa hiyo ni ujenzi wa uchumi wa viwanda, picha kubwa. Kwa hiyo unaweza kuanza kidogo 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 unakuwa. Na ndicho tunapaswa kufanya Watanzania, kwamba ujenge utamaduni, ujenge utamaduni wa kitu kusudi mwisho wa siku uweze kufika kule. Dhima mpya, kujenga uchumi shindani na viwanda ni kujenga uchumi shindani, the competitive economy, kwamba katika mawanda yote tuwe na competitive economy. Nakubaliana na jina la kitabu na kuja kwenye mapendekezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma mipango yote mitatu, huu mpango tunaokwenda umeandikwa, tulidhamiria kuchangamsha productive sectors, sekta za uzalishaji. Tulikotoka, dhima ya mpango tuliomaliza ilikuwa kutengeneza miundombinu wezeshi na miundombinu saidizi. Tumeishaitengeneza. Sasa ni kuchangamsha shughuli. Na kwa nini imeandikwa ifikapo 2025 hatutaki uchumi wakati, tunataka uchumi wakati uliojumuishi. Lakini uweze kupata uchumi wakati uliojumuishi, wale watu wanaohusika lazima uwajumuishe. Unawajumuisha na watoa wapi? Ni kwenye kilimo, kwenye ufugaji na kwenye uvuvi. Mheshimiwa Spika, nyie mnaoandika mpango mmesema hii ni rasimu. Lazima rasimu hii ije na miradi kielelezi, flagship project, kwenye sekta zitakazotujumuisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kuvumbua madini na kuyazidua, gesi, helium, mention whatever, tukawa na GDP na income per capita ya dola 15,000, haina maana yoyote. Chenye maana ni uchumi jumuishi, na uchumi jumuishi ni kuwachukua Watanzania hawa katika shughuli zao wanazofanya, ukazizidua kwa nguvu, wakaweza kuzipeleka kwenye shughuli. Napenda mfano mmoja wa Singida, block farming. Singida wanachukua watu kwenye ekari 6,000, wanakuambia kulima hapa minimum eka 5, eka 20 ukiweza, hauna katapira wanakuletea. Kumbe sasa wanakuwezesha, unalima, alafu kwenye kuvuna ndipo wanakukata. Tunataka uwekezaji, flagship project kwenye miradi hiyo. Nimeona katika mipango ya serikali wanazungumza vienge, wanazungumza hifadhi. Hoja sio kuwa na vienge. Tunachotaka kusikia ni uwezo wa taifa wa kuhifadhi bidhaa au chakula kwa kipindi gani. Tuambiwe kwamba tunaweza kuhifadhi mchele wa kulisha nchi hii miaka 3, miaka 4. Ikinyesha mvua likitoka jua, hizo ndizo hesabu. Hoja sio vienge. Unaweza kuwa una kienge ukaita watu 10 wakakila wakimaliza siku moja. Kwa hiyo tunataka malengo makubwa, mtueleze kwa muda gani. Na tunapokwenda kwenye hizi productive sectors, kama alivyosema marehemu Ruge, Mungu amrehemu, tunaanzia sokoni. Tunaanzia sokoni. Mchele una soko, lakini una soko wapi? Una soko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nilizungumza hilo. Lakini ninapoipongeza serikali kwa dhima iliyopita, kuna jambo napaswa nilizungumze. Tumeweza kukusanya mapato. Kuna jambo moja la kuangalia na niko tayari kukosolewa. Tumeweza kukusanya mapato kwa sababu ya compliance. Namna gani watu walicomply sio mjadala wa leo. Tumepata trilioni 2, niliwahi kusema pale tunaweza kupata hata 3 hata 4. Compliance ilipatikanaje sio mjadala. Tunapaswa tupate mapato makubwa kutokana na ukuaji. Ukuaji haupo. Uzalishaji wa shughuli, sekta binafsi inapaswa ikue, haikui.
Kwa hiyo compliance ndio imetufikisha hapa. Walifanywaje watu kulipa kodi mimi sijui, na siingie kwenye mjadala huo, lakini tunapashwa tukue. Ndipo inapokuja hoja ya kujenga sekta binafsi ya Kitanzania ili tuweze kufika yale malengo. Sekta binafsi ya Kitanzania inapashwa ijengwe. Wasikudanganye popote duniani, sekta binafsi hujengwa na haiendi kwa miaka miwili unaweza kujenga sekta binafsi. Mimi mwenyewe mikononi mwangu nimetengeneza mabilionea, naweza nikawazungumza hapa na wengine wadogo kaka zao wako humu kwamba Mwijage ndiye alimtengeneza kaka, na msishangae hata Monduli sergeant ndio utengeneza brigedia. Kwa hiyo lazima tutengeneze sekta binafsi, tuiwawezeshe, tuwape. Watu wanachelea kwamba watapoteza pesa. Usipochafuka utajifunzaje? Wape wapoteze pesa watoke. Kwa hiyo kuna haja hiyo, kuna haja hiyo, kuna haja ya kuweza kujenga sekta binafsi ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, niseme hili. Tunapoingia kwenye mpango wa tatu, maana yake ni nini? Dira ya Taifa 2025 inakwisha kesho. Kwa hiyo kuna jukumu la kuuisha dira ya taifa mpya. Na hapa tujiangalie, kanuni iliyotupa ushindi leo, kesho inaweza isifae. Tunaweza kuwa tunajivuna na rasilimali ambazo kesho zitakuwa ni obsolete. Tunazungumza chuma, ikaja dunia isiyohitaji chuma. Unazungumza petroli, inakuja magari ya hydrogen na magari ya umeme. Kwa hiyo lazima leo katika mpango huu wa miaka 5 tupenge kipindi, tuzungumze dira mpya ya taifa, tuhusishe watu walio wengi, na lazima muiweke kwenye mpango, kwa sababu tunapanga kesho ijayo. The fourth industrial revolution inazungumza mambo yanatisha. Watu wanaanza kulima bila kutegemea udongo, watu wanaendesha viwanda vinavyotumia watu wachache. Lazima tujipange, tujipange, tunajua tunakwenda wapi. Mheshimiwa Spika, ninapomalizia, katika mpango wa mwaka mmoja, serikali wanasema watakwenda kumaliza matatizo ya ardhi Kagera kwa kutoa ekari 7,000 kwa JKT Suma na ekari 22,000 kwa vijiji vya Misenyi. Kagera haigawanyiki, Kagera ni moja. Huwezi kumaliza tatizo la Misenyi bila kumaliza tatizo la Muleba, Karagwe na Bukoba vijijini. Huu mpango kama unamaliza Misenyi afadhali uachwe. Mnapoifuata Kagera, muifate Kagera nzima. Ukimaliza Misenyi tatizo lake, tatizo litahamia Bukoba, utakuwa hujatatua tatizo. Na kinachoweza kumaliza mgogoro wa ardhi Kagera sio pesa, ni ushirikishwaji. Na washirikishwaji ni wa wananchi, na sisi ndio viongozi wa wananchi, sisi wabunge, mtushirikishe. Mnahitaji siku 15, mgogoro umekwisha. Mheshimiwa Spika, naunga mkono mpango wa tatu wa miaka 5 na mpango mwaka mmoja, tuendelee kuchakata.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage.